Nam barabara na karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kigogo Media TV. Nikukaribishe kufuatilia uchambuzi huu wa habari ambazo tumekwenda kukutafutia kwa jioni ya leo, zikiwa ni habari zenye uhakika kutokana na utafutaji ambao tumekwenda kutumia katika habari hizi, tukianzia kwanza na tarafani Fizi huku ambako aliwasili kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Kilembwe kilicho katika sekta ya Lolenge, umbali wa kilomita 210 kutoka makao makuu ya tarafa la Fizi, Bwana Sami Kalonji Badibanga, Jumapili ya tarehe 24 Agosti mwaka huu tunao, diwani huyo wa tarafa hilo akiwa ameshindikizwa naye naibu wake RS Rajabu pamoja na machifu wa sekta nne Lolenge, Nganja, Mtambala na Tanganyika. Ziara hiyo inalenga kukaribisha utawala kwa wananchi na kuimarisha kati ya tarafa na sekta pamoja na wakazi wao. Akizungumza mbele ya umati uliokusanyika kwenye ofisi ya sekta ya Lolenge, diwani huyo wa tarafa la Fizi aliwasilisha rambirambi kwa familia za wanajeshi wa FARDC, wapiganaji wazalendo na viongozi wa kisiasa wakilinda taifa. Alisisitiza kuwa kumsaidia Rais Felix Antoine Tshisekedi ni sawa na kupinga uvamizi wa Rwanda kupitia kundi la M23. Diwani huyo ametaja kuwa wote waliofariki katika mapambano hayo, Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo itawakumbuka daima. Na tuwe huko Uvira, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kigogo Media, tukiwa bado katika uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo tumekwenda kuzikusanya kwa siku ya leo, tukiwa huko mjini Uvira ambako kumeshuhudiwa na milio mingi ya risasi iliyosikika huko mjini Uvira siku ya Jumatatu ya tarehe 25 mwezi Agosti 25 mwaka tunao ndani ya mji wa Uvira, baada ya wazalendo kuzuia gari iliyokuwa ikibeba raia wa kabila la Kinyamulenge waliotoka nchini Burundi. Kutokana na hali hiyo, mratibu wa shirika la raia Susilevi RDC amesema yafuatayo, akieleza yaliyojiri huko Uvira.
Ya Makisangani kule kuko avion mwali yangukaka. Alors kulikuwa colonel mwa FARDC wa Kinyamulenge alikufaka ndani na bibi yake. Donc walikuwa toka Kisangani baingie Beni, Kisangani baingie Beni. Alors mu mapori ile ya Kisangani avion kafa accident akakufa. Bo akukufa yeye peke, alikufaka na watu wengine wengine mule ndani walikuwa karibuni kama sisi hivi. Ule soda alikufaka, ule colonel alikufaka yeye, bibi yake na escorte wake. Alors sasa bo unaya kama ni mtu mwenye alizaliwa Uvira, alikomalia hapa Uvira, alizaliwa Maminembo, alikomalia hapa Uvira na alikuwa natumikia hapa Uvira zamani. Kuna bandugu sana hapa Bakinyamurenge. Njo badugu yake balipendelea bakiefanya nini levée de deuil. Bakiefanya levée de deuil hapa parce que walimuzikia kule kule Kisangani, basipendelea bakiefanya levée de deuil hapa Uvira. Kui kanisa hapo hapa ya Musongo, Kinyamurenge ya Banyamurenge hapa Kusongo. Bafanye kanisa, bamwombee Mungu tusa na bafanye levée de deuil. Alors njo balitoka sasa Burundi bakaemprunter magari mabisi za Kenya. Kwa mabisi mule za mu Burundi, za Kenya Burundi, Kenya Burundi. Baka prêter mabisi za Kenya bakakuya nazo sasa mu niveau ya frontière hapa, frontière ya Kavimvira. Bakapita parce que walikuwa ils avaient des documents, bakapita bien. Walikuwa nachangana banaume banamuke, walikuwa nachangana. Alors sa walipita ti bazalendo bakasikia ile habari kama ya des véhicules ya Banyamurenge banakuya au niveau ya huku. Pour eux bana considérer kama ni Banyarwanda, il fallait les stopper. Bakakuya ti bakafika Mulongo bakabastopper.
Un groupe là de wazalendo bakastopper ile magari mbili. Alors sasa balistopper magari mbili, bakaambia bale banani ba pwe pour le wazalendo, bale Banyamulenge balikuwa considéré kama vile ba espion, bayi balikafanya nini. Banyamulenge wakasema non non, sisi hatuwezi shuka parce que tunatoka déjà ku frontière kule basha tusopa, kisha mwe mnakia kutuambrie, hatutashuka na hatutatoka nje. Alors bazalendo wakamwambia siteleleka na mwa mtatoka hapa na mtabakia hapa. Et puis FARDC sasa ikakuya parce que ilikuwa saisi na ile situation, ikakuya na général akakuya wa FARDC 33e régiment, akafika pale kwanza ongea na bazalendo kubambia baache baende. Alors njo yenyewe haikufurahisha bazalendo, wakasema no, comme unaambia baende seke na mko ba complice, abapendi tubafuye tuye banakuya aye na banakuya na nini. Njo ma échange de tir zilianza sasa, bakafunguliana mafeu, njo masasi lilia Uvira ya ajabu mu niveau ya Mulongo, masasi mingi sana mpaka makonvoi zimwe zilikuwa shakuwa kukanisa ya Banyamulenge zilitoka zikarudia zikaingia mpaka Mulongwe kupiga kabisa masasi mingi, macâbles ya mahaute tension zilikatika. Alors mwile maeffets ya vile njo kuko basirika bamoya. Alors babiana sasa balisirika bakakuya mpaka kukanisa ya banani ya Banyamulenge paka niveau ya Songo, bakapiller kanisa yote yote, bakapiller mabiti tusa masente, bakabeba beba. Njo bazalendo basha ya bali yala yala pale mpaka saa hii même mpaka ifika ma 18 heures mu niveau ya Kusongo, masasi ilianza pigwa pigwa.
Asante mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kigogo Media TV. Baada ya kuimaliza habari ya milio mingi kusikika maeneo ya Uvira mchana wa siku ya kwanza ya tarehe 25 Agosti mwaka huu tunao, tukiwa bado mjini Uvira ambako umoja wa kabila la Kibembe Emu ya Mbondo umetoa wito kwa rais wa DR Congo Mheshimiwa Antoine Felix Tshisekedi kuwaweka huru viongozi wa kijeshi wa kabila la Kibembe wanaozuiliwa daima katika gereza kuu za huko Kinshasa. Amesema hayo mbele ya vyombo vya habari huko maeneo ya Uvira. Wasoki Giscard anaeleza yafuatayo.
Unaona watu wote wamekuwa hapa, wazee, wadada wamevalia kwa mavazi ya kuonyesha kama tuna huzuni ya kulia ndugu zetu ambao walikufa, na kabla ya kukufa kwanza walikamatwa na vyombo vya sheria na wakapelekwa huko kwenye magereza kwa muda mrefu bila kusikilizwa, na mpaka leo, na wengine mule mle wakafa bila hata kusikilizwa.
Akina nani?
Waliokufa ni mzee General Lieutenant General Sikatenda na mzee Aochi Sango ambao wameshatuacha, na wengine bado wamo mle wanaendelea kukaa mle ndani ya jela huku hawajasamba wala hawajapangiwa siku yoyote ambao wanaweza sikilizwa na vyombo vya sheria, na huku hali yao ya afya ikizidi kuzorota.
Mnataka nini?
Sisi tumekuja hapa, tumekuja kumsihi ambaye ni kiongozi jemedari, ambaye ni President de la République, Son Excellence Monsieur le Président Felix Antoine Tshisekedi, aelewe kama wale watu wametumikia nchi siku nyingi na wamepigania katika hali ya haki na ukweli, na wengi wameshakufa, na wale ambao wamebaki mle tumekuja kumsihi ili apermettre libération yao, maana nafasi yao ni bado nchi inawahitaji kutumikia. Waliitwa walikuwa kwenye mapambano na wakazuiliwa kule, na bado tena tuko kwenye nchi ambayo tunataka ni moment ya cohésion ile tena waendelee kupigania nchi, maana ndiyo hali yao ya kupigania kila siku.
Nafikiri kwamba mtu anaweza kuwekwa gerezani ikiwa hajafanya kosa sababu tu ametumikia nchi ya huru.
Mtu yeyote anaweza kushikwa, lakini tunavyoona sisi walishikwa na mpaka leo sisi hatujaambiwa makosa yao ambao walifanya, maana kuna muda wa mtu ambaye ameshikwa na kusikilizwa, ila wenyewe wameshikwa na mpaka muda umepita hawajasikilizwa.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Na Uvira daima ambako kutokana na milio hiyo hiyo ya risasi iliyosikika kwa wingi mjini Uvira zilizokuwa zimeuandaa mgomo baridi kwa ajili ya kuiomba serikali ya DR Congo kuwaunga mkono jeshi la taifa FARDC hata pia wazalendo kuweza kupiganisha adui wa DR Congo ambaye ni M23 ili kuweza kumfurusha maeneo ambayo anayoyamiliki kwa sasa. Mgomo huo wa baridi umetajwa Kutokuwepo hiyo kesho nazo shirika hizo zilizokuwa zimeuandaa. Dunia Amisi ni mratibu wa shirika la raia Machozi ya Raia, anaeleza yafuatayo.
Nakuya kubajulisha par rapport na ville morte ambayo tulikuwa tunaiprépare hiyo kesho mardi le 26. Kukuambia tu kama hiyo ville morte tulireporte na ama tunaireporte kidogo par rapport na situation sécuritaire ambayo ilishinda leo mu Uvira nzima, ambayo ilitumika ama ilituma batu wa mingi wafunge makazi, bengine baishi bashinde kumanyumba, bengine baogope ni kutembea mbarabara. Kumalengo ambayo tulikuwa nayo ya kuomba serikali ifunge ama ijiorganize sana na ikamate bitu mikono yake ya kusaidia FARDC na bazalendo ili wapige waanze kamata mingine ambayo ilikuwa imesha ama yenye inanyanganyiwa na adui, mingine ambayo inanyanganyiwa na adui. Activité ambayo ilikuwa na tulikuwa tunasema kama tunaomba serikali iachane na mabitu ya manégociation za maaccord, isoutenir tu FARDC na bazalendo parce que FARDC na bazalendo biko na nguvu ya kupiga adui. Activité ambayo tulikuwa tunalomba kama par rapport na matentative za balkanisation ambazo ba rebelles ya M23 zenye weko wanaendelea kuonesha na yenye weko wanafanya, beko wanome ba autorité mamilieux zenye wanafika wanakamata, mais aussi beko bana nommer ma territoire. Tulikuwa tunalomba, tulikuwa tunataka tu dénoncer ku Union nationale ki internationale ile tentative ya balkanisation na kualerter aussi ONU par rapport na bitu biko vinatendeka mu Congo, mu est ya pays. Hiyo activité iko reportée par rapport na journée ya leo Muvira, gisi nashinda batu bamingi bashinda kwa manyumba, gisi mwingine likiharibika tu na masasi ya vile. Mais tunalomba population na tunahakikishia population kama tutaendelea kuendelesha lutte ya kusema kama gouvernement inapashwa kamata bitu mu sériosité par rapport na situation gisi iko inaendelea. Ndio maana tunawajulisha kama kesho mardi hakuna ville morte, hakuna ville.
Msikilizaji mpenzi na mtazamaji, tukiwa bado katika uchambuzi wa habari zetu hususan huko Uvira, tukiwa tunajiswali swali moja linalosema kuwa lini usalama utakwenda kuripotiwa nchini DR Congo, ambako mara kwa mara risasi, watu wanaendelea kuuawa na wengine kubaki pia na majeraha wakati huu tukiwa bado daima Uvira. Jenerali wa kizalendo kwa jina la Mayele amewaomba raia wote wa eneo la Fizi, Uvira na Mwenga kubaki kimya na kutulia vilivyo, maana hakuna adui ambaye atakayewasili maeneo ya Fizi, Uvira. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akiojiwa na vyombo vya habari maeneo ya Uvira, kuwa akiwaambia raia wa eneo lake kuwa hakuna adui yeyote yule atakayekanyaga katika udongo wa Fizi na Uvira. Na ni hapo ndipo tumefikia mwisho wetu kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kigogo Media TV. Tulikuwa katika uchambuzi mdogo wa habari zilizojiri maeneo ya Uvira, ambako ulikwenda kujua kipi ambacho kilikwenda kujitokeza mjini Uvira kwa jioni ya leo na mchana mzima wa leo. Ama hii baki kabisa katika hali ya sitofahamu kwa siku ya kwanza tarehe 25 Agosti mwaka utunao.